Nilitaka nisaidie Wakongomani jambo moja na waielewe. Hatuvamiwi na Rwanda, bali tunatetewa na Rwanda. Ngoja niongee kwa nini naongea ile jambo. Hii budongo yetu ya Kamanyola, kiangalia ile kilalo ya Luvimvi pale ni mpaka ya Bafuliru na Bamushi. Lakini hii Kamanyola inaishi watu wote. Bafuliru, Wamushi, Wanyindu, Wabembe, Wanyamulenge wako hapa. Sasa tukiambia watu kwamba ikiwa Kamanyola kuwashi tunaishi sisi wote, kwa nini huko Uvira tuwezi kuishi sisi wote? Na gouvernement inakuwa inatuletea maimage za kusema ke kuna kabila ingine iexiste. Nikajiuliza kama tunayo kabila ya wenzetu ilitoka Rwanda, ya kwetu ilitoka wapi? Leo tukiangalia hapa kuna raia mingi tuliongea nazo jana Katogota, kuna wengine tuliongea nao hapa Kamanyola, waliniambia fier na amani wako nayo hapa Katogota, wakuwahi kuwa na amani kama hiyo yenyewe wanapata leo. Wanakuambia mtu alikuwa anakuwa kidnappé, mtu anapigwa masasi, mtu ananyang'anywa mali yake. Walinipatia sifa za M23 AFC Twirwaneho, wakanipa sifa zayo na mpaka mwenyewe nikakuwa na fier. Waliniambia mwenye aliachaga na parke gari yake pale Kamanyola na gisa atarudi ataipata iko pale, hakuyatoka hata kio. Mwenye aliachana funga duka yake na mpaka leo akirudi ataipata pale. Maana naota mbele ya duka, lakini duka vyombo viko pale. Wakaniambia ni kitu ambayo watu na espere. Watu wako naikala kwa réseaux sociaux wanaongea wanasema ama M23 iko na PM mpaka milango. Nilifika Katogota. Kuna audio zilitembea sana ma réseaux sociaux. Nilifika mpaka na mihindi iko naota, nyumba ya manyasi inaanza kuvuya mpaka mihindi yake ile inaanza ota mayani. Mtamu. Mimi niko deja hapa ku parcelle yako. Vraiment hakuna watu walipiaka hapa na nishaongea na wavozi. Mimi naongea na jirani yote wananiambia ni watu ya FARDC. FARDC ndio ipia hapa na vibako wanavunja hivi vioo ni bandu watu juu ya manjala hapa Katogota. Watu walikimbia wako wanavunja vioo. Hakuna mtu wa M23 mwenye anaweza kuiba ikiwa ibebe wapi. M23 ni parti yenye iko tajiri, haiwezi kuiba. M23 gani kaiba ikuye kuibe milango? Milango yote iko, hakuna mlango wenyewe walibeba. Milango iko yote, hakuna nafasi kwenyewe walibeba mlango mtaa. Milango yote iko. Hakuna nafasi kwenye walibeba milango papa. Kana. Hayo wako wanavunja hawa ni watu juu ya manjala yao, crazy iko, hakuna kitu wanaiba masinga. Ni watu ya FARDC ndio walipia wakati wako wanatoka Kamanyola. Niliongea na watu wananiambia FARDC. FARDC ndio niko nafanya hivi vitu ndugu yangu. Sio M23, hapana. Sio M23, hapana. Sema milango, sema milango yote baliiba. Milango iko, hii kama ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni nini? Milango iko baba. Milango iko. Milango iko. Hakuna mlango hata mmoja yenyewe alichukua. Hakuna. Sawa, merci.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.
Karibu ndugu watazamaji wa runinga ya MENDMIND TV, ni Byamungu Etienne. Hii interview itapita kwa MENDMIND TV pia na BMC Africa. Hii asubuhi ya leo tarehe 5 mwezi ya 4 tuko hapa jijini Kamanyola ya DRC Congo. Tuko na mgeni mnaona mbele yetu. Acha tukupee nafasi Bwana William Karoti, amejulikana sana sana kwa hii TV yenu. Tunakukaribisha Bwana Mpatanishi.
Na salimu wa mambre ya grupa, salimu wa notable yetu.
Nasalimu na wafuasi ya Mendmind, BMC Africa TV na wengine. Mimi ni Notable Karoti mwana wigangu Mfuliru Kajoga Otekimashage Rwindi. Na niko hapa Kamanyola. Merci.
Sa bwana mpatanishi, tumekupata hapa Kamanyola. Kama sio siri, umefika lini hapa Kamanyola?
Hapa Kamanyola niko na siku 4 sasa. Leo ni siku ya 4 ya mimi kuwa hapa Kamanyola.
Ilikuwa kabla ya miaka ngapi bila kufika? Nafikiria hapa ni sio karibu mbali na homeland, mahali umezaliwa nyumbani. Ilikuwa miaka ngapi hivi bila kufika hapa?
Toka nitoke nikanyage ya mwisho hapa Kamanyola. Naenda sasa kwa miaka 8 na nusu 9. Miaka 9 ama 8 et demi bila kukanyaga mwa hii budongo yetu ya Kamanyola. Na nafurahi sana.
Sasa chanzo sana sana ili ufanye miaka 8 bila ukanyaga hapa Kamanyola, shida ilikuwa nini?
Nchi yetu ilikumbwa na wavamizi. Nchi yetu ilikutana na wavamizi ambao walijiita autorite. Na tukakuwa tumetekwa, tukua kama vile wakoloni. Hauwezi kuongea ukweli kwa ajili ya nchi yako. Tuliambiwa hii ni nchi ya demokrasi, unaweza kuongea maovu ya autorite, unaweza kujidefendre mafaso yote, lakini ile katukuia problem. Wakati tulikuwa tunaambia watu kama hii budongo yetu ya Kamanyola, kiangalia ile kilalo ya Luvimvi pale ni mpaka ya Bafuliru na Bamushi. Lakini hii Kamanyola inaishi watu wote. Bafuliru, Wamushi, Wanyindu, Wabembe, Wanyamulenge wako hapa. Sasa tukiambia watu kwamba ikiwa Kamanyola kuwashi tunaishi sisi wote, kwa nini huko Uvira tuwezi kuishi sisi wote? Na gouvernement inakuwa inatuletea maimage za kusema ke kuna kabila ingine iexiste. Nikajiuliza kama tunayo kabila ya wenzetu ilitoka Rwanda, ya kwetu ilitoka wapi? That was a problem. Na ndio maana ilifika wakati inaonekana kwamba anaanza kufanya opposition mu maendeleo ya watu wengine. Hili ndio ilikuwa chanzo zaidi.
Sana ukianza kazi ya upatanishi, sana sana ni changamoto gani umewahi kumbana nazo ili mpaka ukimbie kutoka nchini DRC Congo na kukimbilia nchini ya ugenini?
Nilipata changamoto mingi kwa sababu sikuwa napigana na serikali peke yake. Nilikuwa napigana na watu ambao wanadanganywa na serikali. Na unajua kwamba wakati unapigana na mtu asiyokuwa na uniform ni vigumu sana kumuidentify. Ikaonekana raia iliingiziwa chachu, raia iliingiziwa ujinga, na mpaka raia ikafata akili za wa autorite wetu wandiza. Raia sasa ndio zikaanza kuniwinda. Wakati mimi naziongelea ukweli. Leo tukiangalia hapa kuna raia mingi tuliongea nazo jana Katogota, kuna wengine tuliongea nao hapa Kamanyola. Waliniambia fier na amani wako nayo. Hapa Katogota wakuwahi kuwa na amani kama hiyo yenyewe wanapata leo. Wanakuambia mtu alikuwa anakuwa kidnappé, mtu anapigwa masasi, mtu ananyang'anywa mali yake. Walinipatia sifa za M23 AFC Twirwaneho. Wakanipa sifa zayo na mpaka mwenyewe nikakuwa na fier. Waliniambia mwenye aliachaga na parke gari yake pale Kamanyola. Na gisa atarudi ataipata iko pale. Hakuyatoka hata kio. Mwenye aliacha anafunga duka yake na mpaka leo akirudi ataipata pale. Maana naota mbele ya duka lakini duka vyombo viko pale. Wakaniambia ni kitu ambayo watu tuna espere. Watu wako wanaikala kwa réseaux sociaux wanaongea wanasema ama 23 iko na PM mpaka milango. Nilifika Katogota. Kuna audio zilitembea sana ma réseaux sociaux. Nilifika mpaka na mihindi iko naota, nyumba ya manyasi inaanza kuvuya mpaka mihindi yake aliachege inaanza ota mayani. Nikasema sumu inaingiaga kinywani na inaharibu tumbu kwa siku moja, lakini kusema itoke inakamata mwaka moja ama miezi kadhaa. Tunajua kwamba FARDC UDPS ilitia poison mu watu, lakini tuna imani kwamba watu wanaanza kuelewa. Mtu wa Bunagana, mtu wa Goma, mtu wa Kiwanja, mtu wa Minova, mtu wa Bukavu, siko siri kama anaweza kuwa sawa sawa na mtu wa Uvira kwa leo. Kuna utofauti.
Sio kwa sababu wanaogopa M23 ama sio kwa sababu wanaogopa Twirwaneho, ni kwa sababu kweli wanaambiwa kweli. Ndio hivyo.
Sasa bwana mpatanishi, umefika mahali tofauti, M23 AFC imeshika kama jijini hapo Goma, Bukavu, Bunagana, sehemu mingi wewe bwana Karoti uliwahi fika. Ukifuatilia habari hapa na pale, upande wenye kuko M23 AFC Twirwaneho, na upande kuna serikali ya Kinshasa, FARDC, Warundi, FDLR, Wazalendo, utofauti ni gani?
Ngoja nisiongelee Goma wala Bukavu. Niongelee hapa Kamanyola. Sababu mimi ni mtoto wa hapa Groupement d'Itara. Mimi ni mtoto wa hapa Chefferie de Bafuliru. Tuko na mpaka ya Luvimvi. Ninaongelea habari ya kwangu kwa sababu niliongea na watu wa Kamanyola sana. Mimi niko na siku 4 tu hapa. Niliongea na watu wa Kamanyola sana, nikaongea na watu wa Katogota. Maneno waliniambia na maneno nasikia ambayo yanafanyika Uvira. Nafikiri kwamba wanatuhitaji watu wa Uvira. Raia wanavuka Rusizi kila siku. Rusizi imebeba watu na kuwaua. Hawakimbia M23, haiko Uvira hapana. Wako wanakimbia unyanyasaji wa watoto wao. Na hiyo ndio sababu ilituma sisi tulisimama. Na hiyo ndio sababu ilituma sisi hatuwezi kustop. Kwa sababu kuna wengine wanaongea nchi za wazungu na wengine wazungu walikuja kutugaua. Wazungu walikuja kutuchanganya na hawawezi kutuambia la kufanya mwinchi yetu.
Kabisa.
Ni zamana nilisema ya kwamba Twirwaneho M23 avec AFC ni chama ambayo iko na esprit patriotique na iko na dawa ya kutibu ugonjwa uliosababisha mkongomani leo kwa shida. Na ile dawa ni nini? Ile dawa ni kufunza upendo na kuleta amani kwa nguvu. Kwa sababu shida tuliwekewa kwa nguvu, kwa yule ambaye atakayepinga shida tuliwekewa anachomwa, anakatwa kichwa. Sasa sisi tutaleta amani kwa nguvu, kuwaziba wale walioletaga ile shida. Nafikiri ndio hiyo. Utofauti ni kubwa sana Uvira na hapa Kamanyola. Kubwa sana. Watu wanalala wanaacha milango wazi, hakuna mtu. Kuna wezi wana binadamu wezi mweza. Kuna wale wengine wezi wako wanatoka mwa hizo vijiji za Uvira wanakuja kuiba hapa. Na ninajua kwamba AFC M23 ni kitu ambayo ni chama ambayo Twirwaneho nasema kwamba kuliko tuaibishe maelfu ya watu kwa ajili ya mtu mmoja kukosesha usalama. Hata Biblia inasema kwamba hii mkono wako wa kushoto ukisababisha usione mbingu, si unakata. Na ndio maana tulisema kwamba AFC M23 Twirwaneho ina msimamo wa kusema kwamba hatuwezi kukubali watu wawili watatu wasababishe usalama mdogo kwa milioni na maelfu ya watu wengine. Na tunaona kwamba hilo jambo liko linafanyiwa Goma, linafanywa Bukavu, kwamba hatuwezi kukubali tumuhifadhi mwizi ambaye anasababisha wamama zetu wako kwenye hii hali wakose usingizi. Fadhali ule mwizi anaondolewa kwanza na mambo mengine yanaenda. Tunajua kwamba kila kitu kitakuwa na amani. Nafikiri ndio hivyo.
Bwana William, ukiona social media sana sana, watu wenye au wanasiasa sana sana wanasema hii chanzo cha vita ubaguzi wa ukabila, eti kabila la Wanyamulenge ama Watusi eti si Wakongomani. Wewe ni Mfulero kama wao, kuhusu hiyo shida wewe mafikira yako ni gani?
Mimi si Mfuliru tu kwa sababu niko Mfuliru. Mimi ni notable na niko parmi ya watu wanajua kweli wa chefferie. Social media ni soko. Na soko inaenda kila biashara. Kuna mtu anaweza kubeba mbuzi, kuku, sombe, viazi, mihindi. Kila mtu anachuuza kila anachokiweza. Haiyamaanisha kwa sababu wewe uko na mbuzi na ng'ombe utakataa mtu wa kuku asikie msoko. So réseaux sociaux inaongea kitu kiwanajijua. Kuna mtu anaongelea réseaux sociaux na hajui chefferie yake kwa wapi. Kuna mtu anaongelea réseaux sociaux na hajui chefferie yake ilianza wakati gani. Kuna mtu anaongelea réseaux sociaux na hajui mwami wake kwanza alikuja wapi, toka wapi. So mimi kulwangu mambo ya réseaux sociaux hawezi kunibeba wakati. Ninakubali kwamba ilikuwa ni siasa ya UDPS kwa kuprepare hii regime tuko ndani na ya kusema kwamba Mnyamulenge haiko Mkongomani. Mimi nitasema sio kweli. Kwa sababu gani nasema sio kweli? Kwa sababu hakuna Mnyamulenge wa rouge na wa vert. Hatuwezi kukubali General Masunzu kuwa Mkongomani alafu General Twirwaneho Makanika au Mnyarwanda, hiyo kitu haiwezi kusimama, na ni watoto wa baba mmoja. Mimi nitaka niseme kwamba ni biashara ya réseaux sociaux, lakini vita yetu ilianza hivyo, lakini haikuwa ndo sababu ya vita yetu. Sababu ya vita yetu ilikuwa kwamba waliojua ukweli wa nchi yetu kama tunatakiwa kuikula ni wale wanaitwa Wanyarwanda. Waliojua ukweli kama nchi yetu inaanguka ni wale wanaitwa Wanyarwanda. Na kila siku unajua mtu akiwa adui yako unamtusi matusi yote unayotaka. Kwa upande wangu mimi nitaka niambie Wakongomani kwamba hauko muda tena wa tribalism. Ni muda wa kujiunga na kuitosha nchi yetu mahali imezama.
Unaona sana sana Uvira, Fizi, Baraka, kuna vita tunaingia miaka 8. Kumefanyika makosa mingi mpaka kufika kiwango ya kuwa Mnyamulenge unakula. So wenye wako na hofia maisha zao wakisema kama AFC ikifika Uvira, ifike Fizi, ifike Baraka, eti kutakuwa mambo ya kulipisa kisasi. Kama mwenye anajua sana sana undani wa AFC, kuna jinsi AFC inaweza ikafanye revenge ama kulipisa kisasi kwa wenye wamefanya maovu.
AFC ni chama. AFC ni mzazi. Twirwaneho ni chama. Twirwaneho ni mzazi. Na ingilikuwa alikuwa anataka kulipiza kisasi Twirwaneho, alikuwa na watoto ambao walikuwa na hasira plus de Babembe. Twirwaneho wakati ya yajichanga na AFC ya M23 walikuwa na vijana wao walikuwa wanajipigania. Walianza kujipigania before AFC.
Yes.
Na haiko AFC ndio itamfunza Mnyamulenge kwenda kuua Mfuliru. Tulipata Wafuliru wengi ambao walisaidiwa na Twirwaneho na wakakaa na Twirwaneho na wakaishi na Twirwaneho. Wakati baba yabo na bayomba yabo ndio bako banaua Banyamulenge. Mbona Mnyamulenge alikuwa na Bijabo? Mbona Mnyamulenge alikuwa na Kirumba? Mbona Mnyamulenge alikuwa na Katanga? Mbona Mnyamulenge alikuwa na Miramvya? Mnyamulenge alikuwa na Mikenge? Mnyamulenge alikuwa na Bibogobogo? Kwa nini hizo vijiji vyote wa kujichanga waende wamalize Wafuliru? Mimi nitaka niambie watu kwamba it is not time of revenge, it is time of liberty. Mnyamulenge aliuawa na Mfuliru aliuawa. Kwa sababu Wanyamulenge tano wakikufa kwa kijiji, msi expect kwamba Wafuliru wawili watakuwa na amani. That cannot happen. Kwa upande wangu ni hilo, na nitaka niambie Wafuliru na Wabembe hatuna time ya revenge tena. Uchungu Mnyamulenge iko nao na ndio uchungu Mkongomani leo iko nao. Hatuna time ya Wakongomani kuwa na muda wa kwenda kutafutana to revenge. Hatuna ile muda. Na AFC ni chama cha upanguzaji wa machozi ya watu. Twirwaneho uchungu na huzuni alipitia kwa miaka 8, lakini hakuanza kubaguliwa miaka 8. Twirwaneho yuko na miaka 30 anabaguliwa. Na ndio maana nilisema ya kwamba upendo wa Twirwaneho uliza karoti, kwa sababu ndio iko kwa Twirwaneho. Usiende kuuliza rangi, usiende kuuliza mtoni gani nguruwe anakoga wakati huko namuona kiboko karibu yake. Mimi nitaka niambie watu kwamba hakuna revenge itafanyiwa kwa mkongomani yeyote. Lakini kama anakubali kwamba Kongo ni yetu tukuje tuijenge. Na akiendelea kuipinga anaweza kujitafutia usafiri. Lakini sisi tuko tayari kupokea kabila zote. Na sasa hivi tunazo. Tuko na Wafuliru wako Wanyamulenge Geregere. Sasa mbona tuyawaua? Lakini hatuna Wanyamulenge wako wa Maimai wakati wanasimamiwa na Masunzu.
Hata na Minembwe ndio hivyo.
Na Minembwe leo tuko pamoja nao.
Mikenke ndio hivyo.
Ndio hivyo natoka kuongea. Ndio maana nilisema ya kwamba avec AFC ni mzazi. Twirwaneho ni ngovi. Ya tuhesi kumgongo.
Ukiona viongozi sana sana wa M23 wakiongelea vita wanapigana ni ya kukomboa nchi na wakongomani wote, lakini sana sana saidi ama upande wa serikali wanasema eti Rwanda nchi jirani ndo imetuvamia. Kama mpatanishi wewe unasema wewe ni Twirwaneho, AFC unafanya na wao, na saa hii uko hapa Kavimvira, na jana tumeona video yako ikitrend kwa social media ukikuwa na wanajeshi Ukienda kuona Katogota hali iko aje, umeongea na raia, lakini sana sana hizi speech zenye maneno ya kuchochea chuki kwa serikali sana sana ya Tshilombo Tshisekedi ni tofauti sana sana na viongozi wa M23 wakisema lengo letu kupigana ni hii na hii. Sasa Bwana William Mpatanishi, hizo maneno mbili tofauti kwa lengo la AFC la kupigana hii vita ya kukomboa Kongo na wakongomani wote, lakini upande wa serikali wanasema eti nchi jirani ya Rwanda imetuvamia.
Nilitaka nisaidie Wakongomani jambo moja na waielewe. Hatuvamiwi na Rwanda, bali tunatetewa na Rwanda. Ngoja niongee kwa nini naongea ile jambo. Sisi tunavamiwa na Burundi. Na mahali jeshi wa Burundi yuko, watu wanakufa kila dakika. Sasa sijajua watu wanachanganya kuvamiwa na kutetewa. Unapigwa, mtu anakuja kusema mwache mwache mkuje muelewane. Na ule mwenye aliwaambia mpigane tunamuita ndugu. Sisi tunavamiwa na Burundi. Na Burundi haikuanza kutuvamia leo. Toka mababu Burundi ilikuwa inaingiza confusion mwinchi yetu. Na lazima hii kitu ikome. Wakongomani wasimame, wananisikiliza. Mimi ni Karoti, mtoto wa groupement, mtoto wa province, mtoto wa republique. Naongelea ndugu zangu wa diaspora a monde entier. Tunavamiwa na Burundi. Mimi narudia hilo jambo. Tulipata problem ya kwanza, mliona jeshi la FARDC liliyopata shida Goma. Lilitetewa na Rwanda na likasafirishwa na Rwanda. Tuna majeshi wetu wa Kinyamulenge waliozama Burundi mpaka leo hatujui hata wako wapi. Tuna watoto wetu wa Wanyamulenge walikimbia Kongo wakaenda Burundi mpaka leo na mili yao hatukuiona, inazama Gatumba. Hatujawahi kuwa na sifa Rwanda za mkongomani ambaye anakuja na sifa fulani tofauti na Burundi. Sisi tunavamiwa na Burundi. Na hili jambo ninatakiwa mimi Karoti ni wafunzi wa Kongomani wa Uvira, ni wafunzi wa Kongomani wa Bukavu, walielewa kwamba tunavamiwa na Burundi. Rwanda inatuvamia namna gani? Leo gouverneur wa Bukavu aliletwa na gouverneur wa Bujumbura kwenda kumshimika Uvira, kumweka ofisi official. Lakini leo gouverneur wa Goma aliletwa na Excellence Corneille Nangaa. Corneille Nangaa haiko president wa Burundi, wa Rwanda. Corneille Nangaa haiko hata ministre wa Rwanda. Tuko tunavamiwa na Burundi, alafu tunakuja kuleta story kwamba tumevamiwa na Rwanda. Gouverneur wa Goma aliwekwa na Excellence Corneille Nangaa avec mwenye alikuwa president wa assemblée, akakuwa president wa CENI mu Republique ya Congo. Ni mtu wa centro ya Congo. Tuko na gouverneur wa Bukavu, ni mtoto wa Bukavu, famille Katintima, famille Kishambo, famille Lukwebo, famille Vital Kamerhe. Waliwekwa na Mnyarwanda. Kama gouverneur wa Bukavu aliwekwa na Mnyarwanda, maana ina maana Vital Kamerhe ni Mnyarwanda, ina maana kwamba Lukwebo kwa assemblée ni Mnyarwanda. Tunataka tuseme ya kwamba tulivamiwa na Burundi. Na leo Bitakwira na Excellent Hen iko napewa escort na majeshi ya Burundi. Anasema kwamba lazima tusimame tukatane mapanga tumalizane kwa faida ya Warundi. Mimi nitaka nikuambie journaliste kwamba hatujawahi kuvamiwa na Rwanda. Kwa sababu hakuna jeshi wala kiongozi wa Rwanda ameshawahi kuja kushimika kiongozi hapa kwetu Republiki ya Kongo. Lakini kunafanyika Uvira. Na hilo hatuwezi kunyamaza. Si kwa sababu ya kuongea kwamba Rwanda ndo tuogope. Sisi waongee Rwanda imetuvamia, na sisi tutaendelea kuongea kwamba Burundi imetuchanganya. Na tutasimama kama Wakongomani. Na niko sure kwamba Wakongomani wote wameshaelewa. Diaspora monde entier imeelewa kwamba tunadanganywa. Ni hivyo journalist.
Sasa Bwana Karoti, tukitaka kukamatisha sana sana Burundi imeleta FDLR, wauaji wenye wamefanya genocide Rwanda mwaka wa 1994 wakakimbilia Kongo. Saa hizi wamerudi hapa kwa milima mirefu ya Mlenge, hapa Kaziba, mpaka hapa Plaine de la Ruzizi wako. Unaona lengo la Burundi kuleta ma FDLR karibu na mpaka wa Rwanda, lengo lao ni nini?
Tulisema ya kwamba tulivamiwa na Burundi na hatuwezi kukoma hilo jambo. Hatuwezi kulinyamazia kama. FDLR ilichinja watu. Niliwahi kuongea tena juzi kwa kiganiro fulani, nikasema ya kwamba mimi Karoti Sijaambiwa tatizo la 94. Mimi nilisuivre mimi mwenyewe. Tatizo la 94 nilisuivre mimi mwenyewe. Na niliona watu walioteremshwa na Rusizi. Niliona watu waliouawa. Na niliona FDLR zikiingia Kongo na silaha kwenye mikeka yao. Wakikaribishwa na Mobutu. Hiyo ni kitu kilikuwa wazi. Sasa Burundi inapopokea watu waliotufanyia maovu kama nchi jirani. Leo Kongo iko na shida na wakongomani wenzake, lakini kitu gani kinatokea? Nchi jirani zilisimama zikalalamika kwa shida inapita Kongo. Kwa nini na sisi tuendelee kupokea adui aliyofanya maovu kwa jirani yetu? Na yule adui hajakoma maovu, anabaka. Ni yeye alifunzwa kubaka hapa Kongo, ni yeye alifunzwa kuua, kukata mtu kichwa na kutembea na kichwa chake hapa Kongo, kwa sababu is nature. Na anasindikizwa na Burundi. Na mauaji ambayo yako Kongo, maarifa ambayo yanapitikana Kongo, yanafanyiwa unyama na wale watu waliofanya unyama Rwanda. So, kwa sababu Rwanda inajiunga, Burundi inajiunga pamoja na wale waliofanya unyama Rwanda. Ndio maana wanataka kutudanganya kama Rwanda inavamia. Ila mimi nitaka niseme ya kwamba FDLR zipo Kongo sana. Na ukweli wameuona, hata dunia iliona, walishikwa majenerali wengine. Na wakataja ukweli ambao wako pale. Na Burundi inaendelea kuongea kwamba Rwanda ikiendelea kutusaidia wala kutusemea kwa shida tunazipitia, watapigana. Sasa mimi nitaka niseme kwamba Burundi iache wakongomani wa Sud Kivu wajiprendre en charge. Tshisekedi ameondoka, hayupo. Toka Tshisekedi aliondoka mwanzo ya Tanganyika na mwanzo ya Rusizi mpaka mwisho ya Tanganyika, hakuna mahali Tshisekedi iko. Hatuna FARDC tena. Hatuna viongozi ya FARDC, hatuna viongozi ya UDPS. Pourquoi Burundi inaendelea kusimama ikiinterfere Wakongomani? Na lazima tulalamike kama Wakongomani kwa ujumla, kabila zote tunateswa na Warundi. Wanatutesa mwinchi yetu, wanatuletea mauaji, wanatuletea unyama, wanatuletea ukabila, wanatuletea ubaguzi, wanatufunza akili ya kupora nchi na kuangamiza mama zetu. Lazima kitu ikome.
Bwana Karoti, kuna wenye wanasema saidi sana sana kama hapa Kamanyola, maisha haiendelei, biashara hazifanyiki, maduka zinafungwa. Kama wewe mwenye uko kwa field umejifikia na macho yako umeona maisha ya raia hapa Kamanyola ikoaje?
Ngoja niseme AFC oye, M23 oye, Twirwaneho ramba. Mipaka ilifungwa ya FARDC, banki zilifungwa za FARDC, communication ilifunga ya FARDC, lakini ukinyosha kamera pale, wala mama wako wanatuanga mihogo
Kabisa.
Wanatuanga mihogo, wako wanaenjoy, wako na amani, hakuna mtu yuko na sura ya huzuni. Lakini jana ulikuwa na mimi Katogota, uliona watu wakitoka Luvungi wanakuja, nilikuuliza mbona huyo hasira nyingi kwa mdomo, mbona anaonekana mzee na ni kijana? Ulinijibu namna gani? Ulisema huyu yuko na stress ya kuwa wanaendelea kuteswa na ndugu zao. Sasa ukiniambia kwamba Kamanyola najiprendre en charge sans money, sans banque, sans communication, na wako na amani wanazunguka. Wengine wako wanafanya salon, angalia wazee wananenepa sana, wanafanya salon kwa hii mwezi mmoja tu. Lakini walikuwa na stress. Kati nyama anawasumbua. FARDC anawasumbua, horloge hakuna barabara hapa, lakini wanatia kamba 20 wanasumbua watu. Hatuwezi kuachia hii kitu. Na lazima tuambie watu kweli. Hatuwezi kutolerate nonsense. Hauwezi kucompare maisha ya hapa Kamanyola na maisha ya Luvungi. Hauwezi kucompare maisha ya hapa Kamanyola na ya Kiliba. Watu wa Kiliba sasa wako na stress, hawalali wakipigwa masasi na ndugu zao. Na hatuwezi kukoma tunyamaze hiyo kitu, lazima tunasonga mbele. Tutasonga mbele mpaka Fizi. Like it or not.
Mpaka Katanga.
Mpaka Katanga.
Mpaka Kinshasa.
Mpaka tumeenda Kisangani 30 km na wakia.
Kabisa.
Watu wafike Kisangani. Sasa hakuna kitu kama hicho. Achana na ile ujinga.
Sasa bwana mpatanishi, tukikomea hapa, unaona sasa hii tunaenda Salongo. Watu ni wengi na tutaonyesha watu gisi Salongo hapa inafanyika. Barabara imeharibika, uchafu jijini, lakini watu wameanza kusafisha mji wa Kamanyola, Bukavu, Goma na mahali pengine pote. M23 imefika. Lakini nimesikia hata serikali ya Kinshasa wanasema hawa ni Wanyarwanda, hata wameleta hizo masalongo za Muganda. Sijui salongo ni lugha ya Kinyarwanda ama ni lugha gani? Usafi inafanyiwa Rwanda pekee ama na nchi zingine zinafanya usafi?
Safi ilianza Kongo. Rwanda liiga. Tulikuwa tunaita Zaire. Zaire ilikuwa na salon.
Yes.
Ulikuwa unasikia watoto wanakuambia sema huyu jamaa alipigwa kama nyoka ya salon. Si ndio mfano frere? Si inakuwa mfano kusema alipigwa kama nyoka ya salon. Sasa hii salon ni ya leo. Depuis Mobutu iko.
Alikuwa anaambia Zairwa, Zairwazi, tengeneza kwako, andaa mazingira, kuwa na usalama, epuka pindupindu, epuka uchafu, malaria na mambo mengine. Sasa kama Excellence Corneille Nangaa, Excellence Bertin Bisimwa, General Makenga, General Twirwaneho Sematama, Twirwaneho wamesimama wanaambia watu kwamba tufanye salon ya kukata miti na kutoa uchafu ili tuepushe malaria na tutengeneze barabara.
Na kutengeneza barabara.
Ina maana kwamba Mnyarwanda amekuja kutufunza. Mnyarwanda alikuwa na mandizi hapa, alikuwa anaona Zaire ilikuwa namna gani? South Africa ilikuja, Mandela kutoka prison alifanya nini? Alikuja kwanza Zaire, aione Zaire iko namna gani? Sasa hauwezi kutuambia kwamba leo tunaongea salongo sisi tutatishwa kama ni Mnyarwanda. Hapana. Hatuwezi kutishwa kama ni Mnyarwanda. Na kama ni Mnyarwanda ina maana Burundi iko uchafu kwa sababu hawajielewi. Sisi tunataka salongo. Na tunataka tuambie Wakongomani waelewe kwamba Mrundi analeta confusion kwetu. Kutesa Wakongomani wateseke. Lazima arudi kwao. Kama wana vita na Rwanda wakutanane kwa mipaka yao. Hiyo ndio malalamiko ya Wakongomani. Asante.
Bwana Karoti, acha tukushukuru na tukomee hapa, tuende kwa Salong. Tukifika Salongo tutaongea na watu wengi tofauti, wazee wa mama, tuwaulize hali hapa Kamanyola iko aje. Asanteni sana. Na wewe mpenzi wa Mendmind TV, BMC Africa, acha tukuombe ufanye sabone ama subscribe ili ukuwe unapata vipindi zetu kwa wakati. Asanteni sana, Mungu azidi kuwalinda.
Subscribe to Mendmind TV.
Gusana iibyangiritse.